Ona kwa hii bunge watu wamechanganyikiwa, na itabidi mimi kama Nuru Okanga, hata kama sijasoma, mkuje niwasomeshe law inasema nini katika nchi yetu ya Kenya. Law, sheria inasema ama katiba yetu inasema it is the must, ukuwa upinzani usikuwa upinzani, serikali kufanyia maendeleo. Unaona, tuache kudanganyana hapa na ujinga ujinga, ati wale MP wanasema Ruto hajafanya kazi na wanakula mshahara wa serikali. Hiyo ni mshahara yangu, huyo mbunge anakula. Hata Ruto anakula mshahara yangu, taksi yangu ndio inafanya anaongea. So ukikuja hapa ongea ukijua kuna watu wanasoma law, na wakikuangalia ukiongea hapa wanajua wewe ni kumbavu. Someni sheria iwafundishe sheria inasema nini. Tuache kukuja hapa kuropoka kama watu wajinga. Ni lazima Ruto afanye maendeleo kwa kaunti zote 47. Huo upinzani, usio upinzani, ni lazima pesa ikitoka iingie huko. Tusibembeleze hapa Ruto, tusibembeleze Ruto. Kama mimi sio msomi na watu wa form 4 wanaongea nonsense. Sasa hii ndi masomo tuko nayo Kenya. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga naelewa katiba yetu ya Kenya, na katiba inaeleza wasiwasi, uwe MCA kuwa upinzani, uwe MP kuwa upinzani, uwe governor kuwa upinzani, bajeti ikitoka inatembea kaunti zote 47, na hiyo pesa ikitoka lazima Ruto anasaini bajeti ya kaunti 47. Haezi sema ati kwa sababu kule Western Kakamega tuseme baraza yako upinzani ati anasaini pesa isiende. Kwa nini? Pia yule governor ako na uwezo na anasanya pesa, na kuna pesa inakatwa inabaki kwa account, ingine inaingia kwa national government. Wewe hujui hiyo na wewe ni msomi. Mr. Speaker, mambo ya Orengo, unajua Orengo ni mtu amesoma sheria kukulika hapa sisi wote, na Orengo inafaa heshimiwe kwa sababu every time Orengo ni anabebeshwanga faili kwenda kotini. Orengo ninakwanga na mafaili yote, hata hii kesi ya mwisho ya Raila Odinga, yeye ndiye aliyekuwa driver wa kanda ikienda hapa Supreme Court.
Wapeange mtu mwingine.
Orengo yeye anaongea kwa niaba ya Wakenya. Mwingine nimesikia akisema ati mimi siendangi nyumbani, hata Thursday niko nyumbani. Mimi naendanga nyumbani kama maji, wewe ndio uendangi. Mr. Speaker, mimi nataka kuambia Orengo, na for information Mr. Speaker, ukiangalia Edwin Sifuna venye alikuwa anaongea kulingana na ile mkataba yenye baba Raila Odinga alisaini na Ruto, wewe hujui inaongea nini? Sifuna alituambia mwenyewe hiyo mkataba inasema wale